Timu yoyote ambayo inacheza mpira na mimi nina nafasi huwa nafika kuitazama. Kwa kweli mpira wa leo niwapongeze Simba kwa kupata ushindi, lakini ni ushindi ambao wameutolea jasho kubwa sana. Ni ushindi ambao nina hakika hata mashabiki wa Simba hawaoni kama wameshinda kutokana na mchezo wenyewe namna ulivyokuwa, lakini kwa sababu tayari wameshinda wanafurahia ushindi huo. Nina imani kwamba ligi ya Tanzania ya msimu huu ni ligi yenye ushindani, ni ligi ambayo kila mmoja amejiandaa kufanya vyema. Ile hali na namna ya kusema kwamba kuna timu fulani ambazo zenyewe zikicheza na timu fulani basi lazima zipate matokeo chanya, kwa msimu huu ni tofauti sana. Na kitu ambacho mimi ninaomba ni namna tu ya usimamizi wa ligi yenyewe. Nina imani kabisa kwamba fair play ikiwepo kwenye mashindano yetu, mtashuhudia maajabu na mabadiliko makubwa sana ya kimatokeo.
Huwa wanaamua fair play katika baadhi ya michezo.
Hilo wewe umesema, lakini mimi ninachosema ni kusisitiza ya kwamba ligi yetu ikisimamiwa vilivyo, kila mmoja akastahili kupata anachostahili kupata kutokana na uwezo wake, msimu huu mnaweza mkashuhudia mabadiliko makubwa sana. Yule mliye mdhani akawa ndiye na yule msiye mdhani akawa ndiye. Na hii ndiyo ligi tunayoihitaji. Ushindani upo, hakuna cha kwamba timu fulani lazima ipate matokeo kwa timu fulani. Hilo kwa kweli nadhani Watanzania wanashuhudia. Kwa hiyo tuendelee kuziamini timu zote na kuziheshimu timu zote zinazoshiriki ligi ya msimu huu Tanzania bara. Vinginevyo ukija na matokeo ndo hapo unakuta watu wanazilai, watu wanakufa, kwa sababu anakuwa na imani kabisa kwamba mimi kwa sababu ni timu fulani, timu yangu lazima ishinde. Halafu inakuja kutokea hali ambayo ni tofauti na matarajio. Kwa hiyo mimi nimekuja pia kutazama mchezo huu kwa sababu tarehe 16 tunakutana na Simba Sports Club katika uwanja huu huu kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Ni mchezo ambao nina imani unaweza ukawafanya watu wachukie mpira kwa namna ambavyo tumejipanga na kujiandaa na namna ambavyo nimeshuhudia mpira ukichezwa kwa siku hii ya leo. Niwaalike Watanzania siku ya tarehe 16 na wale wenye roho nyepesi, kama hali itakuwa hivi ilivyokuwa leo, ni wasii kwamba wasije uwanja wa Mkapa kwa siku ya tarehe 16 kwa sababu tumejipanga na tuko vizuri sana, tuko vizuri sana. Mimi niwatakie kila laheri wa Tanzania. Tuamini kwamba ligi ni ngumu, ligi na ushindani, kila mmoja anastahili kupata kile ambacho anastahili kukipata kwa uwezo alionao.
Hapo hapo cha mwisho Masau, cha kuongezea, umesema mmejipanga kwelikweli kuikabili Simba. Tunaona timu nyingi ambazo zinacheza na Simba muda mwingi zinakuwa zinajilinda zaidi zikiweka namba ya washambuliaji wachezaji wengi nyuma. Nyinyi ni Barcelona ya Bongo, mtakuja kwa mfumo wa kushambulia zaidi mpishane na Simba ama itakuwaje?
Tuna mwalimu mwenye akili sana. Charles Boniface Mkwasa ni mwalimu mwenye uwezo na ana akili sana ya kufundisha mpira. Sisi lengo letu ni kutafuta matokeo chanya. Lengo letu si kuja kuzuia. Sasa ukizuia tu maana yake usifunge. Sisi hatuko hivyo. Sisi ni kushambulia na kuzuia. Na uwezo huo tunao. Tuna vijana wenye uwezo mkubwa sana wa kushambulia, tuna vijana wenye uwezo mkubwa sana wa kuzuia. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba sheria 17 za soka zikitafsiriwa vizuri tarehe 16 Watanzania watarajie makubwa sana katika uwanja wa Mkapa.
Shukrani.
Asante.
Hiyo itakuwa mbaya. Hiyo itakuwa mbaya. Kwamba nafanya yote za mtu mmoja.
Oya, top level.